Amen.
Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi kusimama katika hii madhabahu. La kwanza, namshukuru Mungu kwa kumponya mume wangu na ajali. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni kama nimekaa kama siku mbili sijaja kama ibadani. Siku yetu tumekuja Jumapili, baba akasema kabla ya saa 11 mtapokea ushuhuda. Namshukuru Mungu, tumeenda nyumbani tumekaa, mume wangu akaniambia ninatoka. Kupika hapo barabarani kwenye mataa akaniambia yani nimekutana na hiyo ajali. Ungesikia tu yani sidhani kama ungeniona kabisa. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
La pili, namshukuru Mungu kwa kuniponya na kansa ya ziwa. Hilo ilikuwa inanisumbua sana.
Kansa ya ziwa imekutesa kwa muda gani?
Ndio. Yaani ilikuwa nilivyozaa tu mtoto nikiamka asubuhi nakuta ni lile ziwa ambalo namnyonyesha mtoto nakuta kama nimekwaluliwa kama napaka, nikiwaambia wenzangu ananiambia ni mtoto. Basi nikaona kama ni hali ya kawaida. Nimekaa tena mtoto alivyofikisha miezi 6, hiyo hali ikanitokea tena. Nikaendelea kumwomba Mungu, nilikuwa natumia nikija hapa nachukua kokoto naogea. Basi nilipokuja hapa nikaombewa, nikatamkiwa, nikaambiwa hiyo ni roho ya kansa ilikuwa inakufuatilia. Namshukuru Mungu hiyo roho imeondoka, sijaiona tena.
Umepona kabisa.
Ndio.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi kwa Bwana wa uzima. Amen.
La tatu, namshukuru Mungu kupitia hii madhabahu. Kuna siku baba alitufundisha namna ya kuongea na ardhi. Mtoto wangu alikuwa ameshafikisha mwaka na miezi 2 hajatembea. Mwezi wa 7 nilipokaa hapo nje nikasema wewe ardhi hapo ninapoishi. Ikifika mwezi wa 7 mtoto wangu ametembea kama baba alivyosema tuongee na ardhi. Namshukuru Mungu hajafika teleza mwishoni mwezi wa 7 mpaka leo mtoto wangu anatembea vizuri. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
La mwisho, nakumbuka siku yote tulikuja hapa baba akatuita. Akaniambia roho ya kichawi inakufuatilia. Nilikuwa nikilala na nilikuwa napambana sana na roho za kichawi. Nashukuru Mungu kuanzia ile siku baba alivyonitamkia mpaka leo sijapambana tena hizo roho. Sifa na utukufu namrudishia Mungu aliye hai.
Amen.